Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.
Inatajwa ulilishwa sumu. Nini ukweli wa hili, na likizo ilitumika kama kimvuli cha wewe kwenda kupata matibabu? Swali lingine ni imetajwa hapa na mwanahabari mwenzangu kwamba ulihusika kwenye shambulio, lakini tunataka kufahamu miaka ya sasa Tanzania kumekuwa na tuhuma za utekaji, na wewe umekuwa ukitajwa kwa kuongoza vikosi hivyo na tuhuma hiyo. Tafadhali tunaomba utusaidie leo tuweze kufahamu una ukubwa kiasi gani katika eneo hili la kuongoza vikosi hivi vya utekaji, na kama wewe ni mtekaji. Mwisho, japo sio kwa ulazima, uligombania ubunge 2020. Una mpango wa kufanya hivyo tena Kigamboni ama sehemu nyingine 2025? Karibu.
Arusha we. Moja ya eneo muhimu sana kwa binadamu yoyote ni kuwa salama. Binadamu yoyote ile. Na jukumu moja kubwa tulilonalo kama serikali ni kuhakikisha kwamba raia na mali zao wako salama. Na kama unavyofahamu, rais wetu ni amiri jeshi mkuu, maana yake na mipaka ya nchi iko salama. Mabadiliko haya tulionayo na changamoto zilizopo, serikali kukomesha hayo mambo. Tatoa mifano mitatu. Wakati Kibanda Kibanda au Ulimboka aliyekwenda Mabwepande, na Mabwepande kama maarufu sana kipindi kile, Makonda alikuwa na nafasi gani? Kwa sababu tusijitoe ufahamu tukawa tunalazimisha kutumika kisiasa kwa mtu wanaomuogopa wanasiasa kwa kumpaka matope aonekane ni mbaya ili wapitishe ajenda zao za kisiasa. Ukienda kwenye historia za wazee wangu au ukawauliza, watakwambia taarifa na stori nyingi za watu ambao walipotea miaka ya nyuma. Na ndio maana serikali ilipopata uhuru, tulipopata uhuru tukaamua kuunda jeshi. Vinginevyo vyombo vya dola visingeundwa kama kungelikuwa hakuna mambo kama hayo. Viliundwa ili kukabiliana na mambo kama hayo. Sasa haiwezekani serikali ikawa na watu wake ndani ya serikali wa kufanya mambo hayo. Kwangu mimi ni kwamba ya Mlilo akitoa story na hata wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam wakaeleza namna ambavyo jamaa amemkatakata mke wake mapanga na kutenganisha viungo na kwenda kuzika kwenye maeneo tofauti tofauti. Fikiria yule baba asingepatikana na ushahidi usingepatikana, singelaumiwa serikali. Kwa serikali ilivyounda hivi vyombo vya dola kwa ajili ya kuhakikisha inatulinda na tunafuata sheria, maana yake matukio haya yalikuwepo, vinginevyo asingefanya. Ukienda bungeni kwa utaona wanapiga kelele kufanya mabadiliko ya sheria. Bunge linataka sheria ifanye nini? Maana yake inapitwa na wakati, maana yake kuna mahitaji ya wakati wa sasa ili kuweza kuaccommodate changamoto zilizojitokeza. Kwa upande huo mimi nasema tu hata kufikiria jambo hilo siwezi. Yaani sina chochote cha kuclaim kwamba naweza. Na Mungu wangu hawezi kufanya haya makubwa anayoyafanya kama serikali inaoweza. Nyinyi mnaona anapendwa na viongozi, mnasema anapendwa kwa sababu anafanya. Wewe piga mahesabu, tembea hapa Arusha, uliza mwananchi, atakwambia kwa nini anampenda Makonda. Na watu msisahau, mimi nimeteuliwa ukuu wangu wa wilaya wa kwanza na Jakaya Mrisho Kikwete, rais wa awamu ya 4. Na nazo clip sipendi kuzitumia, lakini mara 4 anatangaza public ya kwamba yuko proud na mkuu wa wilaya kipindi kile. Na hata hii TARURA mnayoiona Chazi huyu hapa, mwandishi wa habari kutoka Wasafi. TARURA hii ni matokeo ya kazi nzuri niliyoifanya Kinondoni baada ya kuita timu ya uchunguzi wa ujenzi mbovu wa barabara. Matokeo yake rais wetu wa kipindi kile pale Ngurudoto akaagiza ripoti hiyo ijadiliwe kwenye bodi ya mambo ya barabara. Na leo imezaa TARURA, ina structure, wanapata fandi kupambana na ujenzi wa barabara. Sasa kifupi naweza kusema hivi, hizo tuhuma zote zinalenga jambo hili tu.
Kuna watu wana ndoto zao, uwezo wa kufanya kazi hawana, Roho wa Mungu hayumo ndani, wamejaa ushirikina, wanapata nafasi kwa majali. Fanya utafiti, angalieni kwa miezi 6 viongozi wanaolalamikiwa na kutukanwa sana kwenye mitandao ni wakina nani? Alafu angalieni wale ambao hawasemwi na hawatukanwi, mjiulize, hawa ndio malaika, hawa ndio wabaya? Mtakuja kugundua mko kwenye payroll na mnaishi kwa posho za kodi zetu. Swali lako la mwisho lile la sumu.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kabla hujaenda kwenye swali jingine na swali la nyongeza,
Nataka nimalizie hii yale matatu yake.
Swali linahusu hili ambalo umetoka kulijibu. Kama utaniruhusu niweze kuingiza hapo hapo.
Niruhusu nimalize package yake kwanza kabla ya nyongeza.
Sawa.
Si ndio Zembwela? Aitika kwenye microphone baada ya mimi kujibu.
Ya swali, lakini kama ndio.
Kwa sababu unakwenda kujibu swali jingine.
Basi nimalizie. Swali la sumu ni kwamba, na lenyewe fupi tu ili upate kuuliza swali lako.
Okay.
Mimi hapa nilipo, mimi Makonda hivi, nimeruka viunzi vingi sana. Vingi sana. Na kuna kipindi nimeokolewa na mtu mwema kabisa ambaye ni kiongozi mstaafu mkubwa kabisa wa chombo, kwa kuniambia hapo ulipo chomoka. Ilikuwa ni attempt ya mara 3 ya kumwagiwa tindikali. Kwa na hilo la sumu liweke tu ndani, alafu nitakuja kufundisha Biblia inafanyaje kuwaokoa watu wanaokula sumu.
Kuna la ubunge pia 20 kwa 25.
Mzee Lowassa alisema tutajadiliana wakati wa kuvuka mto.
Karibu sasa.